Kuhusiana na kusikiliza ile sura nyingine, Suratul Fatiha walillahi alhamd, tumeweza kuona kusikiliza sura ya pili ambayo ataisoma imamu.
Naam. Tayeb.
Je, ni wajibu kwa maamuma kuisikiliza sura ile au la kuisoma sura ile ikiwa anaijua? La, ikiwa sijaihifadhi sura hiyo, je, naweza kusoma sura nyingine mimi kama maamuma au hili likoje kiusahihi wake?
Tayeb.
Naam, ndio kadhalika.
Barakallahu fikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab. Al-istima'u ila suratin ukhra ba'da al-Fatihati min al-imami amrun lazim wa qila sunna. Kusikiliza ile sura baada ya alhamdu nyuma imamu ni jambo la lazima. Pia kuna kauli kuwa ni sunna, na kauli ya lazima ni aula zaidi katika hukumu kuliko kusema kwamba hilo ni katika sunna.
Taban.
Wadhalika liqauli llahi subhanahu wa ta'ala, wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kwa mujibu wa kauli ya Allah mtukufu isemayo, itaposomwa Qur'ani basi fastami'u lahu, isikilizeni, wa ansitu, na mukae kimya, mnyamaze, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa. Wa huna yani dhakarat al-ayatu wujub al-istima'i hina yuqra'u al-Qur'anu. Aya imetaja hapa kwamba lazima wa kusikiliza na kukaa kimya, sababu ile fastami'u ni amri, kwamba si khiari, ni amri. Kisha wa ansitu, na nyamazeni, yote ni katika amri ili pate kurehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika taban idha ishtaghala al-ma'mum bil-qira'a fa innahu qad yasbiqu imamahu fi al-qira'a wa yakunu wasfu al-istima'i mafqudan anaidhin. Na ikiwa maamuma atashughulikia na kusoma kisomo kile cha sura nyingine, itakuwa kwamba ule wasfu wa kuwa yanasikiliza haupo tena, itakuwa pia naye anasoma.
Taban.
Kwa maana yastami'u idhan, atasikiliza nani baada ya pale? Sasa kwa msikilizaji hakuna, kwa sababu lazima asikilize yule ambaye anasoma ile sura, na ile ni lazima kwa imamu tu kuisoma na si kwa maamuma. Kwa hivyo maamuma yeye ni kusikiliza, na nafasi yake ili pate rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Qur'an hiyo inasomwa ndani ya sala au nje ya sala, ni lazima kusikiliza. Walidhalika dhakara Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi akthara min qawlin fi wujub al-istima'i wa aina mahallu al-istima'i fi hadhihi al-aya. Ibn Kathir rahimahullah ametaja kauli mbalimbali katika tafsiri yake kuhusu kusikiliza huko hiyo Qur'an inasomwa ndio wakati gani. Ziko sababu nyingi katika au hukumu nyingi katika swala hilo kusikiliza. Je, ni katika sala au wakati ilikuwa wahi unateremshwa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au wakati upi, au jumla ya wakati wote utakaosoma Qur'ani lazima kusikiliza.
Sallam.
Ni kauli nyingi za maulama, lakini kubwa ni kwamba katika swala ni lazima maamuma asikilize na wala si asome ile sura anayosoma imamu. Walaysa lahu an yaqra suratan ukhra ghayra alladhi yajibu alayhi wa huwa al-istima'u, wala pia hana yeye hana kusoma sura nyingine yoyote nyingine wakati ule, wakati yeye wajibu wake ni kusikiliza. Kwa hivyo asisome sura ile anasoma imamu, wala sura nyingine pia asisome. Yeye kazi yake ni kusikiliza, au katika njia ya kusikiliza tu bila kutikisa ulimi, hiyo inajuzu kwake kufanya vile. Ama akisoma kwa maana kudhihirisha kisomo chake na vile vile, au kusoma kama anasoma imamu katika mtindo ule ule, ile itakuwa ni makosa, kwa sababu wajibu wake ni kusikiliza, si kusoma kwa kudhihirisha sauti wala kutikisa ulimi, ni kusikiliza tu. Wa tahriku lisani la yusamma istima'an fi lugha, na kutikisa ulimi katika kufuatisha maneno pia inaitwa si kusoma ama si kusikiliza, kule ni kusoma vile vile. Kwa hiyo inatakiwa asitikise ulimi kufuata matamshi ya Qur'ani wala kusoma kwa sauti. Hiyo ndio wajibu katika hukumu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.